Saba alijali sana roho yake, maana yake mahusiano yake na Mwenyezi Mungu, akiwa anatamani kufika mbinguni. Daima ulimkuta na rozari na sehemu ya kuazimishia misa yake, na daima mliongea mambo matakatifu mengi. Huruma hiyo hiyo ya Baba yetu wa mbinguni itakuwa pamoja naye.
Pengo lako Baba halitazibika, tunakulilia kwa mafundisho yako. Sadaka uliyoitoa Mungu akulipe.
Ndugu zangu wapendwa, Padre Raymond Saba amekufa akiwa bado kijana. Ingawa amekufa kabla wakati wake, atastarehe. Kwa neno la Kristo tunapata faraja.
Padre wetu, kwa heri, Padre wetu, kwa heri, umekwenda kwa Baba, pumzika. Mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Raymond, kwa heri, pumzika. Padre wetu, kwa heri, Padre wetu, kwa heri, umekwenda kwa Baba, pumzika. Mwendo umeumaliza, imani umeilinda. Raymond, kwa heri, pumzika.
Sahau kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutafanya nini? Tutarudi. Kwamba na ndio maana mzaburi anasema maisha yetu mwenye bahati ataishi miaka 70.
Baba, kwa heri, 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 Baba, kwa heri.
Wanasema mtu haambukizwi ugonjwa kwa kuongelea juu ya ugonjwa. Mtu anaambukizwa ugonjwa kwa kukutana na yule aliye mgonjwa. Mtu hawi Mkristo, mtu haupati wokovu kwa kuongea tu juu ya Yesu Kristo. Mtu anaupata wokovu, anaambukizwa Ukristo kwa kukutana na Kristo. Hivi safari yetu ya wokovu inaanza pale tunapokutana na Kristo na inakamilika pale tunapoimaliza safari hiyo na Kristo na kujipatia ushindi. Kama Paulo anavyosema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Hakuna jambo lililo kuu na la muhimu zaidi ya wokovu. Kwako wewe ni kipi kilicho na maana na cha muhimu zaidi katika maisha yako? Bwana akupe amani.